Watendaji wa vyama vya msingi AMCOS wanaohudumiwa na chama kikuu cha ushirika RUNALI kutoka wilaya ya Ruangwa Nachingwea na Liwale mkoani Lindi wamepatiwa mafunzo ya mfumo wa usimamizi wa vyama kidijitali. Mafunzo hayo yametolewa na chama kikuu cha RUNALI wakishirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kwa lengo likiwa ni kuvifanya vyama hivyo vya msingi vya ushirika kujiendesha kidijitali kama inavyoelezwa na Valentino Ngoda, ofisa tehama kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Mafunzo haya ni kwa ajili ya watendaji wa vyama vya ushirika katika mkoa wa Lindi. Mafunzo haya ni katika kuwafundisha mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika MUVU. Mfumo huu unawarahisishia kuweza kusajili wanachama, kuweza kusajili taarifa zao za mauzo, kuweza kutuma bajeti zao makao makuu katika mfumo, unawarahisishia katika kusajili mali za chama. Lengo la mfumo huu ni kuhakikisha vyama vinajiendesha kidijitali. Kwa hiyo katika mfumo huu utakuwa katika uwajibikaji katika masoko, minada na kuwezesha vyama kuwa na takwimu sahihi za vyama vyao.
Kwa upande wake, mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Lindi, Secilia Socitenes, amesema pamoja na faida zingine zinazoweza kupatikana kwa vyama vya msingi AMCOS, pia mfumo huo utapunguza gharama za usafiri kwa viongozi katika kufuatilia masuala mbalimbali ya vyama vyao.
Mafunzo haya ni kupunguza gharama, manake wa makatibu wao walikuwa wanatoka Liwale Nachingwea, Ruangwa, wanakuja kupata huduma Lindi kwa mrajisi msaidizi. Maanake kuna vitu hawezi kuvifanya, lazima viwe vimeidhinishwa na mrajisi msaidizi. Lakini kwa sasa hivi ina maana zile gharama wanazozitumia kuja Lindi zitakuwa zimepungua au zimeondoka kabisa. Watakuwa wanazituma moja kwa moja kwenye mfumo, lakini zitakuwa zinahakikiwa na maafisa ushirika. Zikishapitishwa basi zitafika kwa mrajisi msaidizi na kufanyiwa kazi. Lakini vile vile tunaamini kwamba kwa mfumo huu utapunguza mianya ya ubadhirifu kwenye vyama. Maanake huu usimamizi na huu mfumo tunajua kabisa kukiwa kuna mfumo ambao umeimarishwa, basi hakuna kitu ambacho kitapita bila sehemu nyingine ya usimamizi kujua. Kwa mfano, maafisa ushirika watajua zile bajeti na kuzifuatilia, lakini vile vile mimi pia nitakuwa nazo kiganjani. Nikitaka tu kujua bajeti ya chama fulani wanatumia nini sasa hivi, nitakuwa naijua moja kwa moja.
Naye mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika RUNALI Odas Mpunga ametumia fursa hiyo kuwataka watendaji hao kuzingatia mafunzo hayo, kwani mafunzo hayo yataweza kuondoa changamoto mbalimbali, kuondoa vyeti hewa pamoja na mambo mengine.
Omba muwe watulivu sana, muwe makini sana, kwa sababu vyama vyetu kama havijafanya vizuri kupitia hii mifumo, niwahakikishie tayari kuna baadhi ya vyama vitaenda kujifuta vyenyewe. Kwa lazima tuwe makini sana, tuwe makini kuhakikisha kama tuna vyama 106 ndani ya RUNALI vinakuwa hai. Lakini pili, pamoja na mafunzo haya yataenda kutufanya kwenye misimu ijayo, tukianza na msimu wa ufuta na mazao mengine, tutaenda kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu zaidi, kwa sababu hii mifumo inaenda kutoa yale makando makando mengine ya uandikaji hata wa vyeti hewa, lakini pia ukusanyaji wa mizigo hewa itaenda kuondoa kabisa. Kwa hiyo mimi niwaombeni, tunaelekea kwenye msimu, twendeni tukafanye kazi kwa uadilifu na uaminifu ili kuhakikisha msimu huu wa ufuta na mazao mengine tunavuka salama.
Mimi Mwandae Mchungurike, Com TV.